Watawala mbinguni, watawala duniani Bwana, watawala duniani, watawala baharini, watawala nchi kavu, watawala kuzimu, watawala ndani ya roho ya mwanadamu, watawala Jehova, wafalme wote wa dunia. Pokea heshima Elogibo na kuabudu mtakatifu uliye mbinguni, Mungu katikati ya miungu. Hajawahi kuweko Mungu mwingine Bwana, wala hatawahi kuweko Mungu kama wewe. Oh, na kuabudu Mesaya. Oh, na kuabudu Elogibo. Oh, na kuabudu Emanueli. Bwana, katikati ya miungu, wewe ni Mungu peke yako Bwana. Umetukuka Mungu wa majeshi, umetukuka mfalme wa amani, umetukuka Alfa na Omega, umetukuka Jehova Shalom, umetukuka Jehova Rafa, umetukuka Jehova Elogibo, umetukuka Makadeshi, umetukuka Shakaina Glory, umetukuka Adonai, umetukuka Elohim. Majina mazuri ni yako Bwana, majina yenye nguvu ni yako, majina yenye nguvu ni yako, majina yenye nguvu ni yako, majina matakatifu ni yako, majina yenye heshima ni yako, majina makuu ni yako, majina yenye mamlaka ni yako, majina yanayookoa ni yako, majina yenye baraka ni yako, majina yanayoondoa laana ni yako, majina matamu ni yako, majina yenye sifa na utukufu ni yako, majina meheshimika ni yako, majina yanayodumu milele ni yako Bwana. Walikuweko mitume, walikuweko manabii, walikuweko wafalme wa dunia, walikuweko marais wa dunia, walikuweko wabunge na mawaziri, walikuweko mabalozi wa nchi tofauti, walikuweko madaktari, walikuweko mainjinia, walikuweko maloya, majaji, walikuweko Bwana watu wasomi, walikuweko wanasayansi wakubwa, lakini Bwana wako makaburini, mizoga yao iko chini ya kaburi, wako makaburini leo, hawako hai tena. Lakini Bwana unatawala, Bwana unatawala, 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 unatawala. Hakuna kama wewe. Unatawala Bwana, unatawala. Na ndio maana waimbaji wanaimba, umetufanya manukato Bwana, matendo yako ni ya ajabu. Unatawala, unatawala Bwana, unatawala Alfa na Omega, unatawala El Shaddai, unatawala Jehova Jireh. Watu wanakosa maneno, hata kama kalamu, nyasi ingelikuwa kalamu, bahari ingelikuwa ni wino, havingetosha kuandika matendo yako. Hata kama matawi ya miti yangekuwa ni karatasi, hata kama maganda ya miti yangekuwa ni karatasi, hayangetosha kuandika matendo ya Bwana, matendo ya Bwana. Hata kama Bwana miamba, hata kama mchanga ungekuwa ni kalamu, ungekuwa ni madaftari, haungetosha kuandika matendo yako Bwana. Matendo yako yanahesabu, hayana hesabu Elogibo. Oh, watawala Bwana. Oh, tunakuabudu Emanueli. Oh, tunakuabudu Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Baba umetukuka Bwana. Oh, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Hata katika milima Lebanoni, katika milima Lebanoni Bwana, maelfu ya Lebanoni, hata katika milima ya Lebanoni Adonai, maandiko matakatifu anasema hata mafahari, wanyama wakubwa wa Lebanoni hawangetosha kwa sadaka. Hata miti ya Lebanoni, hata misitu ya Lebanoni, sijaona msitu mwingine umetaja kwenye Bible, umetaja Lebanoni. Inamaanisha Lebanoni imeshinda mataifa yote katika kuwa na miti mizuri, kuwa na miti mikubwa. Watu wanasema Kongo, Wanasema mbao za Kongo, wanasema miti ya Kongo, wanasema miti ya Marekani, lakini Bible inasema miti ya Lebanoni, inasema miti ya Lebanoni, inasema miti ya Lebanoni haingetosha kwa kuni, hata fahari zake, hata wanyama wake hawangetosha Bwana kwa kafara, hawangetosha kwa sadaka. Baba, tunakuabudu Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuinua. Hakuna kama wewe, hakuna zaidi yako Bwana. Oh, watawala Bwana. Oh, tunakuabudu Mesaya. Oh, nakuabudu Bwana.
We give you all the glory, Lord, as we honor your name.
Falme, usitumane Logibo, njoo mwenyewe. Usitumane Roho Mtakatifu, Bwana njoo mwenyewe. Usitumane Bwana, njoo mwenyewe. Usitumane Bwana, njoo mwenyewe. Tumekataa kutembea peke yetu Bwana, tumekataa kutembea peke yetu, tumekataa kujiongoza, tumekataa kutembea na watu ambao Bwana wamejichanganya Adonai, watu ambao Manueli wameasi imani Bwana. Tumekataa Baba, tumekataa Bwana, tumekataa kujichanganya, tumekataa kujichanganya. Tutakuabudu Bwana katika uzuri wako wa utakatifu wako Bwana, tutakuabudu Bwana katika uzuri wa utakatifu wako. Oh, tunakuabudu, oh, tunakuabudu, oh, tunakuabudu, oh, tunakuabudu.
Baganda la bosha
Wewe ni mwema.
Roha la bosha.
Njoo mwenyewe,
Oh, baganda
njoo mwenyewe, njoo mwenyewe. Adonai, usitumane, mfalme wa utukufu, njoo mwenyewe. Adonai, usitumane Bwana, njoo mwenyewe, njoo mwenyewe kwa ibada, njoo mwenyewe usiku wa leo Bwana, njoo mwenyewe.
Holy Spirit,
Usitumane Logibo. Adonai, usitumane Bwana, usitumane Bwana, usitumane Bwana Yesu, usitumane Roho wa Bwana, njoo mwenyewe kwa ibada. Abudu nasi Mesaya, tufundishe kukuabudu, tufundishe kukutumikia, tufundishe kukupa ibada inakupendeza Bwana, ibada iliyokubalika, ibada yenye utukufu, ibada yenye heshima, ibada ya baraka, ibada ya utukufu Bwana, ibada iliyojaa manukato, iliyojaa moto wa Bwana, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa mbinguni Bwana, moto wa madhabahu. Nasema moto wa madhabahu, nasema moto wa madhabahu, nasema moto wa madhabahu, nasema moto wa madhabahu, nasema moto wa madhabahu Baba, moto wa madhabahu, nasema moto wa madhabahu, moto wa madhabahu Bwana, nasema moto wa madhabahu hautawahi zimika, moto ambao Bwana si moto wa makaa, si moto wa Kenya Power, si moto wa kuni Bwana, si moto wa gas, si moto wa sola, moto wa Baba, moto wa Baba, moto wa Jehova, moto wa Jehova.
Radabaze patana maya ndila perabo.
Wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, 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 wewe ni Baba mwema kwetu, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwetu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu mwema kwetu, wewe ni Baba, wewe ni moto mwema kwetu, wewe ni Baba, wewe ni moto mwema kwetu, wewe ni Baba, wewe ni moto mwema kwetu, wewe ni moto, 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 wewe ni moto.
Mtakatifu wa Bwana.
Mwema kwetu, wewe ni moto,
Uinuliwe, uinuliwe wewe ni Baba,
wewe ni Mungu wangu, wewe ni Baba, uinuliwe Mungu wangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba mwema kwangu, wewe ni Baba, wewe niwe Mungu wangu, wewe ni Baba, uinuliwe Mungu wangu, wewe ni Baba.
uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, wewe ni Baba wa watu wote, naomba tazama watu wako.
Wastahili Adonai, wastahili Bwana,
Wewe ni baba wa wajane, naomba tazama watu wako. Wewe ni baba wa wasio na kazi, naomba tazama watu wako. Wewe ni baba,
wastahili Bwana,
naomba tazama watu wako. Wewe ni baba kwa wagonjwa, naomba tazama watu wako.
wastahili watu wako,
Wewe ni baba kwa matasa, naomba tazama watu wako.
wastahili Bwana.
Wale wasio na maombi, naomba tazama watu wako. Wale wasio na matumaini,
Mtakatifu wastahili Elogibo, heshima na enzi nakupa Mfalme wa mbinguni.
Wastahili Mfalme
Ombi langu ni kwamba usitumane Elisadai, mfalme wa majeshi, mtukuze mwanao. Mbingu zikiwa wazi, Kristo Yesu ni bora zaidi ya malaika wote. Heshima na enzi, nguvu na mamlaka, Elogibo vina wewe, mtakatifu wa mbinguni, uliyeziumba mbingu na nchi. Sauti yako yazalisha hayaweni, yapasua majabali. Wewe ni Mungu uketie mahali pa juu, juu ya utukufu na utakatifu. Pokea heshima Bwana, maana watu tayari wako ndani ya ibada. Pokea heshima Adonai, ya kwamba usiku wa leo moto wa madhabahu utagusa maisha watu wako, utaponya aliye mgonjwa. Chukua akili yangu, nipe akili yako. Chukua nguvu zangu, nipe nguvu zako. Chukua mawazo yangu Bwana, nipe mawazo yako. Chukua hekima yangu, nipe hekima yako. Chukua fahamu zangu, nipe fahamu zako. Umetukuka Bwana, umefanyika bora kuliko malaika wote. Nguvu zina wewe, utukufu na wewe. Chochote kinafanyika, mwanadamu asiguse utukufu. Mwanadamu asiguse utukufu Bwana.
Zaba Rada
Mwanadamu asibebe utukufu. Heshima na enzi, nguvu, mamlaka, adhama, shukurani, utawala wote una wewe tangu sasa na hata milele.
Zabida Shada Zabada Zabi Shada Shadi Bayanda la Pila Boshada Zipayanta la Mazipala Shada Shadi Kia la Pila Baz Shadi Kia Tala Mayanda la Boshada Radi Shada
Utukufu mrudie Mungu usiku wa leo, tukiwa chini ya uwepo mzuri wa Roho Mtakatifu. Nisaidie kumwadhimisha Roho Mtakatifu kwa makofi, kumwadhimisha Roho wa Mungu kwa makofi. Nisaidie kumwadhimisha Roho Mtakatifu kwa makofi katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Nisaidie pia kwa kubali praise and worship na watu wa media team kwa sababu ya kazi nzuri wanaoifanya chini ya neema hii. Na pia Mungu awabariki sana wale mnaotutazama mkiwa nyumbani, ukiwa safarini, ukiwa ndani ya gari, ukiwa ofisini, ukiwa ndani ya treni, ukiwa unasafiri, ukiwa kwa bodaboda, ukiwa kwa hoteli, kokote uliko, Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako kuwa na sisi. Basi mbele yako ni Apostle David Murwa pamoja na Pastor Agnes Murwa. Kwa neema ya Mungu tumepata neema na kibali kufanyika baraka kwako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Kwa hivyo karibu sana katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aishie na kutawala, na Mungu wa mbinguni atakubariki katika jina la Yesu, atakutenda mema usiku wa leo.
Amen.
Karibu popote unapotutazama katika jina la Yesu. Unaweza kushare ibada hii na pia unaweza kulike, unaweza kucomment, na hiyo inatutia moyo ya kwamba tuko na wewe. Unapo interact na sisi, basi inaonyesha kwamba kweli tumetumwa kwa sababu yako. Share ibada, comment na ulike kwa wale unaowapenda unaposhare. Kuna watu siwezi kuwafikia, lakini kama ibada inakubariki, naomba ufanyike baraka. Biblia inasema kwamba tumeitwa kuwa baraka. Mungu ametuita tuwe baraka kwa watu wengine. Ametuita tuwe baraka. Tunakuwa baraka anapotubariki, na zile baraka tunafikishia wengine. Watumishi wameimba, wameitwa kuwa baraka kupitia uimbaji, na wimbo umekufikia, ikaenda zaidi ya wimbo, zikawa ni nyimbo zikakufikia. Mungu amelituma neno lake kupitia wimbo, Ya kwamba Mungu ni Baba na Mungu ametufanya manukato. Kwa hivyo share ibada, aliye hospitalini, aliye mgonjwa, aliye na tatizo abarikiwe kupitia kwako katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Mungu akubariki sana unapochukua hatua ya kushare ibada, na Mungu atakutenda mema katika damu ya Yesu mwana wa Mungu aisiye na kumiliki. Unaposhare ibada, basi unafanyika baraka kwa wale ambao huenda hawangeweza kutufahamu, hawangeweza kutujua, hawangeweza kutufikia, lakini kupitia kwako basi wanaweza kutufikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea utukufu Mesaya, heshima na adhama nakupa. Tunazungumza kuhusu moto wa madhabahu, ambao moto wa madhabahu na kazi zake, moto wa madhabahu na kazi zake katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunazungumza kuhusu moto wa madhabahu na kazi zake, moto wa madhabahu na kazi zake. Mungu akubariki unaposhiriki na sisi kwenye ibada ya moto wa madhabahu na kazi zake katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen.
Unaposhiriki na sisi ibada hii, watu waliosaidiwa na moto wa madhabahu, naomba pia moto wa madhabahu ukusaidie na wewe katika jina la Yesu unaposhiriki nasi ibada hii. Naomba tuanzie mahali tuliachia juzi, mahali tuliachia Jumanne, mahali tuliachia Jumanne. Asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni. Mahali tuliachia Jumanne katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea utukufu Roho Mtakatifu, heshima na nguvu tunakupa, ya kwamba moto wa madhabahu unatuliza hasira ya Mungu. Moto wa madhabahu unatuliza hasira ya Mungu. Naomba tusome kitabu cha Hesabu. Asante Roho Mtakatifu, utukufu na nguvu ninakupa. Pokea heshima na enzi, uabudiwe Mesaya. Pokea sifa na adhama. Hesabu mlango wake wa 16, tutasoma tukiruka katika jina la Yesu wa Sahili Adonai. Hesabu 16, wacha tusome kuanzia ule mstari wake wa kwanza, alafu tutaruka.
Hesabu mlango wa 16. Basi Kora mwana wa Ishari Mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, akatwaa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi, waliokuwa wana wa Rubeni.
Twende.
Nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250, wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao Bwana naye yu kati yao. Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi.
Kupomoka inamaanisha kunyenyekea. Musa anakutana na upinzani kwenye huduma. Kora ni mmoja watoto wa Lawi. Lawi ndimo kumetoka huduma wachungaji. Lakini Kora alikuwa na nafasi yake ambayo ni tofauti na nafasi ya Musa na Haruni. Lakini Kora akainuka ndani ya wana wa Israeli kutaka kupigana na mtumishi wa Mungu Musa, ama kupigana na mbeba maono. Kora akainua vita, akachagua watu 200 na wale ambao alitaka ili kwamba apigane na Musa kwa sababu ya huduma. Akainuka kinyume na Musa, anaongea maneno mazito sana. Hebu sikiza pale kwenye mstari wa pili.
Nao pamoja na watu kadha wa kadha na wana wa Israeli, watu 250, wakuu wa mkutano, walipokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa.
Yes, alichagua watu wenye sifa, yani watu ambao ni wanaheshimika, watu wako na kibali, watu wanasikizwa, wenye akiongea na wao kama wataungana na yeye automatically Musa ameisha. Kwa hivyo lengo na sababu ni kwamba walikuwa wapigane na Musa, wapigane na Musa, waonyeshe Musa ya kwamba wao pia wameitwa, lakini ni kwamba Musa ndiye aliyeitwa kama mchungaji. Wale walikuwa ni wasaidizi wa Musa, lakini tunamwona Kora anagawanya kanisa. Kora anagawanya watu 250, watu wenye heshima, watu wenye sifa. Sababu ni kwamba wapigane na Musa. Kwa njia nyingine ni kwamba ni kutaka kuzimisha moto wa madhabahu. Walikuwa wanataka kuzimisha, na kuzimisha moto wa madhabahu ili wazimishe ni pale ambapo watu wangewasikia na kufanya kile wanataka na kuto kumsikiliza Musa ambaye ndiye mbeba maono. Ambia mtu moto utakutetea.
Moto utakutetea.
Ambia mtu moto utakutetea.
Moto utakutetea.
Mwambie tena moto utakutetea.
Moto utakutetea.
Yawezekana wale wako kinyume chako ni wengi, yawezekana wamepanga, wamepitisha, bodi imeitana, wamezungumza, saini zimewekwa, kilichobaki ni barua upatiwe kuachishwa kazi. Lakini nataka kusema na usiku wa leo kwamba moto utakutetea katika jina la Bwana.
Amen, amen.
Kama moto ulimtetea Musa, utakutetea kwa damu ya mwana-kondoo.
Kwa jina la Yesu.
Haijalishi wamepanga nini, angalia kile wanaongea, maneno mazito, watu ambao wako na kibali wanasikilizwa.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba watu wenye sifa, si watu wasiotambulikana, watu wenye majina mazuri, watu ambao wanasikizwa, sababu wazimishe moto wa madhabahu. Moto utakutetea usiku wa leo.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, moto utakutetea katika jina la Bwana.
Amen.
Nini katendeka, Pastor?
Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu.
Yani pole pole pastor, usisome kama unakimbia. Yani kusema watu wote ni watakatifu ni kuonyesha kwamba Musa ndiye ana dhambi, Musa amebackslide, ama Musa ndiye ana kasoro. Wanamuonyesha Musa ya kwamba watu wote ni watakatifu, na kwa sababu wao Musa na Haruni ni watu wawili, huyu mtu amechukua viongozi wote wa kanisa wako upande wake. Kwa hivyo anamwambia kama Watu ni watakatifu, chochote ambacho Mungu atafanya hakitawadhuru wao, kitamdhuru Musa. Lakini nataka tuone ya kwamba moto wa madhabahu ni nani uliyemtetea, ni nani uliyesimama na yeye katika jina la Bwana.
Hallelujah.
Yawezekana wanajua kuongea, wana maneno matamu, yawezekana wamesoma kukuliko, yawezekana CV zao ni nzuri, wako na CV nzuri sana, lakini nasema ya kwamba moto wa madhabahu utakutetea katika jina la Bwana.
Yes. Amen.
Wacha Bwana aongee, nyamaza, Bwana ataongea katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Mstari wenu unasemaje?
Mstari wa 4. 4. Tasoma mstari wa 4.
Musa aliposikia maneno hayo akapomoka kifudifudi. Yaani kupomoka ni kwamba akaanguka namna hii kifudifudi, akainama hivi, akainama kwa ishara ya kuabudu. Yaani akasikia hana cha kuongea, lakini anarudi miguuni pa Mungu. Hicho ni kitendo cha kusema Mungu, sina cha kujibu, nataka moto wa madhabahu ukajibu wenyewe. Mimi sina cha akapomoka. Kupomoka ni kuanguka kifudifudi. Alianguka kifudifudi hivi, alianguka chini kwa ishara ya kwamba hana maneno ya kuwajibu, lakini Bwana akaongea kwa niaba yake. Mstari wa 5 anasema namna gani?
Mstari wa 5. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake.
Musa alipoamka kutoka chini, aliamka na majibu akawaambia, kesho asubuhi Mungu ataonyesha. Nami nasema kesho Saturday Mungu ataonyesha kile wameongea kwako na kile Mungu amepanga juu yako.
Oh yes. Hallelujah. Yes. Jina la Yesu.
Musa hakusema mtanijua, alisema kesho Bwana ataonyesha. Nami nimetuma nikwambie moto utakutetea, maana Bwana kesho ataonyesha kati yao na wewe ni nani Bwana amemuita katika jina la Bwana.
Amen. Amina.
Yawezekana ya kwamba wametoka Tanzania kwa muganga, yawezekana ya kwamba wamehongana pesa, yawezekana ya kwamba wametengeneza ripoti ya kutosha, lakini kesho Bwana ataonyesha, Bwana ataonyesha, Bwana ataonyesha, Bwana ataonyesha, Bwana ataonyesha.
Amen. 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 Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ambia mtu kesho Bwana ataonyesha.
Kesho Bwana ataonyesha.
Sema kesho Bwana ataonyesha.
Kesho Bwana ataonyesha.
Twende.
Asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake. Kisha ni nani aliye mtakatifu.
Ni nani aliye mtakatifu? Si maneno yao. Si kile wanaongea, ni kile Mungu anaona moyoni, ni kile Mungu anasoma mawazo, sio kile wanapanga, ni kile Bwana ataona.
Amen.
Maana kuna watu wanajua kuongea, kuna watu wanajua kupanga maneno, lakini Mungu asomaye moyo ataamua asubuhi yako.
Yes. Amen.
Kilio huja usiku, lakini asubuhi huja kicheko.
Yes. Amen.
Watu wanaweza lia usiku, lakini asubuhi kuna kuja tabasamu.
Jina la Yesu.
Naomba Bwana ama Bwana, asubuhi ya mtu inakuja.
Amen. Oh yes. Hallelujah.
Asubuhi ya mtu inakuja.
Amen.
Sauti yako isirejee kidogo. Yeah, tuendelee.
Amen. Kisha ni nani aliye mtakatifu?
Yes.
Tena ni nani atakayemkaribisha kwake? Maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake.
Naam, yule Mungu atamchagua ndiye atamsongeza wapi? Kwake. Si wale wamesema yule atachaguliwa ndiye Mungu atamsongeza, wale atawachagua ndio Mungu atawasonga. Moto unachaguaga mbegu ya Mungu. Moto unachaguaga wale wamekubalika. Moto unatukaribisha kwa madhabahu. Moto unatuleta madhabahuni mbele za Bwana. Naomba ya kwamba Bwana akutofautisha na wao katika jina la Yesu Kristo ali hai.
Yes. Oh yeah. Yes.
Akasema Bwana ataonyesha ni nani atasonga kwake, ni nani atamkaribia Bwana. Fanyeni neno hili, tuweni chetezo ninyi Kora na mkutano wake wote. Twende mstari wa 7. Yes.
Vitieni na moto mkaweke na uvumba.
Sauti sikike vizuri wakati unasoma maandiko.
Vitieni na moto mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho.
Yes, rudia tena.
Kisha Vitieni na moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho.
Naam, naam.
Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu.
Naam.
Inawatosha ninyi, enyi wana wa Lawi. Musa akawaambia Kora, sikizeni basi, enyi wana wa Lawi. Je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana?
Musa anawaambia kile walipewa.
Na
Kuna kazi walipewa, lakini si ile wanataka. Unaona, wameingiwa na tamaa, wanataka kufanya kile ambacho Uzia alianza kufanya. Uzia alikuwa ni mfalme, lakini akaacha kazi ya ufalme akaanza kufanya kazi ya wachungaji, kazi ya makuhani. Sasa Musa, mnaona ni kazi kidogo ile huduma mmepewa. Mbona, kwa lugha nyingine kusema kwamba mbona mtosheki na kile Mungu amewapatia? Kwa nini msitosheke na huduma mmepewa? Kwa lazima mfanye hii. Lakini kumbuka wameambia chukua nini? Uvumba, chukua chetezo, weka moto ndani. Na leo tutaweka moto ndani.
Amen.
Tutaweka moto kwa maombi yako.
Amen.
Tutaweka moto leo na moto utaamua.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Ndio, twende pastor.
Ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia.
Naam. Naam.
Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja nawe.
Yes. Naam.
Nanyi je, mwataka na ukuhani pia?
Unaona, kwa hivyo kile wanataka sicho, wanataka kuwa makuhani na Mungu hajawaita kuwa nini?
Makuhani.
Kumaanisha kwamba hawakutosheka na kile wako nacho. Unajua kuna watu ambao huwa watosheki na kile wamepewa. Wakiona umepata kibali wanataka wakuwe kama wewe. Wamesahau ya kwamba kuna kitu wamepewa. Kuna watu wana roho ya tamaa, kuna watu wana roho ya wivu, lakini naomba ya kwamba Bwana atumane moto wa mbinguni, moto utakutetea.
Yes.
Watangaza moto utakutetea, moto utakutetea.
Amen. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Wamechaguliwa kama wao kutumika katika huduma zingine, lakini wanataka kuwa makuhani. Wameacha kile wamepewa. Yaani mtu ana kazi yake, huyu mtu ana biashara yake, lakini ana shida na biashara yako. Yeye pia ameachiliwa kama wewe, hatosheki na kazi yake, ana shida na kazi yako. Leo Bwana kutetee, Bwana kutetee, Bwana kutetee.
Amen. Amen. Amen.
Ndio. Twende. Nini kili happen? Mstari wa 11.
Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana. Na Haruni je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia?
Naam.
Kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu
Wakadinda.
wana wa Eliabu, nao wakasema, hatujui sisi.
Hatuji sisi. Musa amewaita, maana wakati walikuwa na panga na Kora walikuwa pamoja. Na Musa anawaita watengeneze maneno, huduma iendelee. Wakakataa, wakasema sisi hatuji. Mimi nasema hivi, usijali na wale wanakurushia mkono. Mungu wa mbinguni akuinue, akunyeshe baraka.
Amen. Amen.
Naomba Bwana akakuinue.
Yes.
Wanaposema wana haja na wewe, naomba Bwana akakuinue.
Yes. Amen.
Wanaposema ufai, naomba Bwana akakuinue.
Yes. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Musa akatumana waitwe Abiramu na Eliabu, wana wa nani? Wana wa Lawi wakuje, lakini wakasema hatuji. Nashukuru kwa wale wamefuta namba yako ya simu, maana kupitia hiyo moto wa madhabahu utakuweka mahali pako.
Amen.
Moto wa madhabahu utakuweka nafasi ya sawa.
Amen.
Moto wa madhabahu utakutambulisha kama ulivyomtambulisha Musa.
Amen. Amen.
Mstari wa 12, alafu turuke. Nataka uone kile moto wa madhabahu ulifanya.
Kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu wana wa Eliabu, nao wakasema, hatuji sisi.
Wana wa Eliabu.
Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe Uwe mkuu juu yetu kabisa.
Yaani sikie maneno namwambia Musa, yaani unataka tu kutuongoza, yaani kujikuza ni kujiinua, kujikuza ni kujifanya. Mimi nasema hivi, kama unachofanya ni Mungu amekutuma kufanya, fanya. Kama unachofanya umepata alama ya mbinguni, fanya. Yaani je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojaa maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu ya watu kabisa. Sikia maneno mazito sana juu ya Musa, maneno ya kumfanya aachane na huduma ya uchungaji. Watu wanaweza acha maneno ya kufanya uache ndoa yako, uache biashara.
Amen.
Nasema simama na Mungu aliyekupatia ndoa, simama na Mungu aliyekupa biashara.
Oh yes. Amen.
Haukuolewa na wifi yako, haukuolewa na shemeji yako, haukuolewa na kazini yako, umeolewa na mume wako.
Yes.
Mungu aliyemtetea Musa atakutetea katika jina la Bwana.
Amen. Jina la Yesu.
Walipofika hapo, ona kile Musa aliongea. Walipofika kwa hayo maneno, hichi ndicho leo nataka uongee. Mstari wake kuanzia mstari wake ule wa 28.
28. Musa akasema
Hebu tuanze 27. Tuanze 27.
27.
Walipofika hapo 27.
Basi wakaondoka hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu pande zote. Nao kina Dathani na Abiramu wakatoka nje wakasimama mlangoni mwa hema zao pamoja na wake zao na wana wao na watoto wao wadogo. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma.
Leo kwa jambo hili atafanya, watajua wameitwa na Bwana, watajua ya kwamba wametumia idea yako vya kutosha, ni wakati Bwana anakulipa.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Wametumia bidii yako kutosha, ni wakati Mungu akuletee malipo.
Yes. Jina la Yesu.
Sema haleluya.
Haleluya.
Musa akamwambia, kwa jambo hili leo itajulikana, mtajua ya kwamba nimefanya nini?
Ya kwamba Bwana amenituma
Bwana amenituma ili kufanya kazi hizi zote.
ili
Kwa kile atafanya watajua, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili yangu, kwa akili zangu mwenyewe.
kwa.
Chochote ambacho Musa anafanya si kwa nguvu zake. Ile kibali uko nayo, heshima ulionayo, wasifikirie kwamba ni masomo tu ulionayo, ni kibali kutoka kwa Bwana, si kwa nguvu zako.
Amen.
Wale watoto uko nao si kwa sababu ulikuwa na mwanaume ukazaa. Kuna watu wengi wameolewa mbele yako hawajawahi zaa. Kuna watu wengi wamekuwa bila watoto, ni Mungu alikupatia. Musa akasema, kwa hili mtajua ya kwamba sikujiita, ni Mungu ameniita, na kile nakifanya sio mimi nifanyaye, ni Mungu anafanya.
Yes. Amina. Yes. Yes. Amina.
Naomba ya kwamba wana mashetani na waganga wao, mapepo na waganga wao, nataka watambue uhai wako ni Mungu amekupatia, ndoa yako ni Mungu amekupatia, biashara ni Mungu amekupatia, amani ni Mungu amekupatia.
Yes. Jina la Yesu. Oh yes. Kwa jina la Yesu. Oh yes. Amen. Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Ndio, twende.
Musa akasema 29. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote.
Kwa lugha nyingine anamaanisha nini? Kama watakufa kifo cha kawaida, si Mungu amewaua. Ina maana wakufe kifo tofauti na vile watu wengine wanakufaga. Yaani Mungu asifanye vile alifanya. Kwa njia nyingine ya kwamba sio vile aliua Misri. Wajua Misri alitumana malaika usiku wa manane, lakini hawa Mungu anataka, Musa anaomba Mungu afanye zaidi ya kule alifanya Misri. Sikia nini kilitendeka?
Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo yes, Na hiyo nchi ikifunuka kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni wali hai.
Kitu kipya. Naam.
Ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka.
Nchi ikafunguka. Rika kakaka. Sema leo itafunguka.
Itafunguka.
Leo itafunguka.
Itafunguka.
Watazama ndani.
Watazama ndani.
Twende pastor.
Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote.
Oh.
Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni.
Watu 250. Musa akasema kama watapigwa kipigo cha kawaida, Mungu hakunituma. Lakini kama watapigwa tofauti, itajulikana ni Mungu. Na kumbuka ya kwamba Musa aliwaambia watu wapange laini.
Amen.
Wale wako upande wa Musa wasimame upande wa Musa, wale wako upande wa Kora wasimame upande wa Kora. Maana Mungu alimwambia, ambia Kora na watu wake kesho wapange laini. Watu wa Kora na watoto na wake zao, na washirika wa Musa na watoto wao, wakiwa wamepanga laini asubuhi. Musa akasema, Bwana afanye jambo jipya. Naomba Mungu afanye jambo jipya. Moto wa madhabahu ukuletee jambo jipya, ulete jambo jipya juu yako.
Amen. Oh yes. Amen.
Biblia inasema kwamba Mungu akapasua madhabahu, akapasua ardhi, hapana madhabahu, akapasua ardhi. Kora na kikundi chake, wanawake na wanaume wote wakaingia ndani, ardhi ikawafunika, kwa sababu Musa aliomba jambo jipya. Naomba mkutano huu, ibada hii ilete jambo jipya.
Amen.
Moto wa madhabahu ulete jambo jipya.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Moto wa madhabahu ulete jambo jipya.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Sema power.
Power.
Sema amina.
Amina.
Unajua pastor, watu wamezoea kusema siku ile usiku wa 31st wakivuka kuingia New Year ndio wanasemaga Mungu nataka jambo jipya, kwa sababu anavuka nini?
Mwaka.
Lakini kulingana na haya maandiko ni kuonyesha kwamba jambo jipya ni jambo la kila wakati.
Yes.
Nanielewa? Jambo jipya ni kitu cha kila wakati. Anasema katika Isaya, tazama nafanya jambo jipya, usiyakumbuke mambo ya zamani wala usiyatafakari mambo ya kale. Mimi nafanya jambo nini? Jipya.
Jipya.
Naomba usiku wa leo Bwana atumane jambo jipya kwako.
Oh yes.
Natangaza jambo jipya.
Kwa jina la Yesu.
Mungu wa majeshi apigane kinyume chao.
Yes. Amen.
Wale wanakuinukia, moto wa madhabahu kawainukie.
Kwa jina.
Wale wanakuinukia, moto wa madhabahu kawainukie.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Nimetuma usiku wa leo nitangazie mtu ya kwamba moto wa madhabahu utakutetea.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Musa aliwaambia, chukua moto wa madhabahuni na uvumba, weka ndani. Uvumba ilikuwa ni sadaka.
Chetezi. Amen.
Uvumba ni sadaka yenye harufu nzuri ambayo ikitolewa, ikichomwa, inaenda mbinguni. Uvumba ulikuwa unachanganywa udi, unaweza ukachanganywa ubani, mdarasini, vinaweza vikachanganywa. Uvumba ulikuwa unachanganywa, unaweza ukachukua unga unachanganya na mafuta, alafu na viungo vyenye manukato, vikichanganywa vinatengenezwa kitu kinaitwa uvumba, na ule uvumba unawekwa kwa kitu kinaitwa chetezo. Chetezo kilikuwa ni chombo cha kuchoma uvumba ili upeleke harufu mbinguni na Mungu afurahi. Hii ibada haingefanyika kama kungekuwa na moto wa madhabahu. Chochote kilifanyika ni kwa moto wa madhabahu.
Amen.
Musa anapata ujasiri wa kuongea kwa sababu ya moto wa madhabahu.
Oh yes.
Natangaza leo moto wa madhabahu uzalishe vitu vipya, uzalishe neema mpya, uzalishe baraka mpya, uzalishe kibali kipya.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Sema power.
Power.
Ndio, ndio. Nataka kuongea na wewe, nataka kuongea na mtu unaniangalia saizi.
Amen.
Na Jua kuna mtu uko na ripoti ya kuvunja moyo. Yupo mtu na ripoti ambayo pengine imekufanya ujala sapa, imekufanya mchana wa leo ujala lunch, imekufanya unatamani usiku ungelikuwa mchana, kwa sababu umeipata ripoti jua likienda kutua, ama ulipata mchana, imekunyima amani mchana kutwa. Mungu wa mbinguni afanye kitendo.
Amen.
Mungu akapasua ardhi.
Yes.
Kora na kikundi chake wale walisema Musa, yani wanamwambia Musa unajiinua sana. Mimi naomba wape nafasi ya kuongea, Mungu apate nafasi ya kufungua ardhi.
Amen.
Wapatie nafasi ya kuongea, wapatie nafasi ya kukurushia mawe, wapatie nafasi ya kukaa vikao, ili Bwana mabwana atete na wao, atete na wao, atete na wao, atete na wao.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Sema power.
Power.
Ndio. Sante Roho Mtakatifu.
Amen.
Pokea utukufu mbinguni. Musa akasema kama watu hao watakufa kifo cha kawaida, Mungu hakunituma. Mimi naomba Mungu akupiganie tofauti. Naomba Mungu akupiganie tofauti na vile anapigania watu wengine.
Amen. Amen.
Naomba Mungu akupiganie tofauti na vile alipigania kazini yako.
Amen.
Naomba Bwana akutetee tofauti na vile wengine wametetewa. Kuna watu wako na Godfather, hauna Godfather.
Amina. Yes. Yes.
Unatuma moto wa madhabahu popote pale ulipo, ukiwa taifa la Kenya, ukiwa mataifa ya nje, na utuma moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu, moto wa madhabahu.
Moto. Moto. Yes. Yes. Moto. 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 Moto.
Sema power.
Power.
Ndio. Asante Roho Mtakatifu. Wastahili Adonai. Heshima na adhama nako. Na Mungu akutumie tofauti. Mungu akubariki tofauti. Mungu akutambulishe tofauti na vile ametambulisha watu wengine. Watajuaje umeitwa na Mungu? Watajuaje baraka ulione ni Mungu amekupatia? Jamaa akasema jambo moja, najua nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Mtu wa Mungu, kuna mahali unafika inabidi umwambie Mungu hapana. Kama watu hao watazeeka na hii pesa wanaitumia kumaliza wengine, natumana moto wa madhabahu. Watu wale ambao wanaabudu mashetani wanatoa watu wa familia sadaka wapate mali. Watu wale wanatumia madawa kukamata ndoa za watu.
Amen.
Watu wanatumia madawa kukamata maisha ya watoto wa watu.
Amen.
Watu wanatumia madawa kutwika mtoto wa mtu pombe.
Yes.
Watu wanatumia madawa kuharibu amani ya watu. Watu wanatumia madawa kunyang'anya wengine cheo.
Amen.
Watu wanatumia madawa kunyang'anya wengine mashamba.
Yes.
Na utuma moto wa madhabahu, na utuma moto wa madhabahu, na utuma moto wa madhabahu.
Moto. Moto. Moto.
Sema power.
Power.
Yes. Kuna watu ushasikia na kutenda jambo, anasema nenda pale unataka, utanifanya nini? Utanifanya nini? Nenda unakotaka. Kweli anajua kama ni hela ako nazo, kama ni kusoma amesoma basi, kama ni kizungu anakijua kama chemichemi za maji. Anaongea ni kama ako na mafua. Mzungu mwanafunzi kwake. Mzungu mwanafunzi. Wana sifa kadha wa kadha zile zinafanya wakudunishe. Naomba Mungu. Musa alikuwa na kigugumizi. Ndio maana kazi yako ni kujinua, wataka kuwa kiongozi peke yako, sisi kwani hatuwezi kuwa viongozi. Musa akawaambia, jamani, kwani hamuoni huduma Mungu amewapatia? Lazima muwe makuhani. Si mko na huduma wana Walawi? Si mko na kazi mnafanya? Huyo si ako na biashara, si ako na mume wake, mbona anafuata mume wako? Si ako na mke wake, mbona anafuata mke wako? Ushaiona mwenye baa ameandika dadake? Ushaiona mwenye baa ameandika mke wake kwa baa? Anaandika watoto wa watu, na ikifika mwisho wa mwezi anakatwa 3/4 ya mshahara umekatwa kwa sababu walevi wamepasua chupa, walevi wamemwaga bia, anakatwa. Sijaiona mwenye baa ameandika kazini yake. No, hakuna mtu mwenye baa anaweza andika kazini yake ama andike dada yake, anaandika mtoto wa mwingine.
Kuna watu wanajua kuchafulia wengine majina sana. Wanajua kuongea, wanajua kuongea. Hata ukioga na magadi hauwezi ukatakasika. Wanajua kuchafua, wanajua kuchafua, wanajua kupaka matope. Wanajua kuendea wengine kichini chini, wanajua kuendea wenzao mbio, wamejua kupiga makofi wakati ndoa ya mtu haina amani. Wanajua kufurahia wakati mtoto wa mtu ameacha shule. Wanajua wakati mtu fulani hajaoa, wakati fulani hajaolewa, wakati fulani hajapata kazi, amesoma, ako na degree, hana kazi. Tulijua kataenda wapi. Tumeona wasomi wengi, sikako hapa, hana kazi. Wanajua kwenda mbio. Wanajua kwenda mbio. Wamejua kwenda mbio. Wamejua kutuma na roho ya kukataliwa. Kokote mtu anaenda anakataliwa. Wanajua kupanga maneno, kupanga agenda. Baba, naongea na wewe katika jina la Bwana ya kwamba usiku wa leo na utuma na moto wa madhabahu, wakati wanapanda magari wakienda kwa waganga, wasirudi salama, wasirudi wazima.
Yes. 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 Kwa jina, kwa jina.
Natangaza ya kwamba asishuke hiyo gari akiwa mzima.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yoyote anaenda kwa mganga kwa sababu ya ndoa ya mtu, kwa sababu ya mwanao, kwa sababu ya bradako, nasema ya kwamba hiyo pikipiki kianguka isivunjike, hata side mirror isivunjike, lakini huyo mtu asirudi salama.
Kwa jina la Yesu.
Ndio huyo ambaye anafanya. Kuna watu wanafuga ng'ombe zinakufa. Ng'ombe juzi nimetumiwa na mtu picha, mbuzi ati mbuzi amejinyonga ndani ya nyumba. Sasa mbuzi anajinyonga, mbuzi ni mwanadamu, ndani ya nyumba mbuzi amekufa. Nimetumaniwa picha na ni wale mbuzi wa grade, amekufa. Na nikasemekana ya kwamba mbuzi akiwa na mimba lazima afe, kama hatakufa atazaa wale mtoto lazima atakufa. Alafu mtu kama anasema Bwana, Bwana, oh Bwana, Bwana. Hapana, haiwezekani Bwana, haiwezekani. Chepe lazima tuite chepe, kijiko tuite kijiko, mkate tuite mkate, sima tuite sima, avocado tuite avocado, watermelon tuite watermelon. Musa akasema haiwezekani, lazima watu hawa Mungu adina wa tofauti na watu. Naomba Bwana adina wa tofauti na watu wengine kwa damu ya mwana kondoo. Mtu anajinyima pasta, ananua ng'ombe wake green, anaona ng'ombe itakamua maziwa, nitauza, nitapata pesa nilipie mtoto karo. Ng'ombe akiwa na mimba anakufa. Niletewa kesi, jamaa amenua ng'ombe anakamua maziwa inatoka damu. Mbaya zaidi ile niliona sasa ni ile wanakamua ng'ombe anatoa usaa, wanakamua maziwa anatoa usaa. Hebu niambie. Nimeombea ng'ombe nyingine imebeba mimba, imekaa miaka 3 na mimba. Baada ya maombi mimba miaka 3 inazaliwa ndani ya siku 30.
Amen.
Ndani ya siku 30 mimba miaka 3 inazaliwa. Nimekutana na mwingine, ng'ombe amebeba mimba miaka 2.5. Siku ile tumeomba, within 3 weeks ng'ombe akazaa. Alipozaa wakatuma radi kwa hiyo boma, radi kapiga mti kutoka juu mpaka chini, mtu kapasuka katikati. Wakati ng'ombe amekaa na mimba miaka 2.5 amezaa. Nikamwambia Mungu ni asante, hii radi wametuma na wameituma nikiwa hapa hapa, naomba irudi kwa mwenyewe. Ilipiga ng'ombe za gredi zikafa zote. Unaona, Mungu alifanya kitu ambacho si cha kawaida. Musa akasema haiwezekani, msichana mrembo haolewi. Yeah. Mrembo kabisa haolewi. Kijana handsome anazeeka kama beberu wa Kimasai, haoi. Haoi. Sasa nikasema basi, sasa hata kama basi hajui kuongelesha, si angeambia basi anko yake amlete, amtafutie. Lakini hata anko akimtafutia alete, hata kubali kukaa na mke.
Maana huyo mtu akili imebadilishwa, akili imetolewa. Unashangaa. Yaani mtu anapata wanaume wanakaa naye kama boyfriend, wanazaa na yeye, lakini hapati mwanaume wa kumuoa. Unafikiri ni kawaida hiyo? Si kawaida. Kama mwanaume anaweza kukupenda kama boyfriend wako msichana, kumbuka ya kwamba kuna mwanaume anakupenda kama mke, ila amekamatwa. Akisikia kukufuata kuulizie kitu kinamwambia ngojea kwanza, ngojea kwanza. Mwisho anajikuta amechumbia mwingine. Lakini wale wanakupenda kama boyfriend wanakuja kama nyuki, wanakuja kama kokoto. Cha ajabu ni kwamba wengi wale utakuta watu kama hao ni watu wenye pesa, watu wenye mali yao. Yaani hata unaona unaingia kwa box ya kwamba unashindwa kukataa kwa sababu ukihepa huyu ako na Pro Box, ukihepa wa pili ako na Prado, ukihepa ukija watatu ako na V8, ukienda ile mwingine ni senator, ukienda ile mwingine sasa ni governor. Sema hapa sasa hata nimehepa za kutosha. Unaingia box. Si kupenda kwa mtu, hii ni marozi imetumwa huyu mtoto wa mtu asiolewe. Mungu aliumba mtu mke na mtu mume. Naomba kwa mamlaka ya mbingu, kila msichana aliyekamatwa, hiyo roho ya Kora iliyomwinukia Musa imeingia waganga na wachawi kukamata watoto wa watu wasiolewe, wasizae, wasioe.
Oh yes. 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 Yes.
Na ituma radi ya Bwana, atangaza radi ya Bwana.
Yes. Radi. Piga.
Sema piga hiyo, sema piga hiyo, sema piga hiyo katika jina la Yesu.
Piga hiyo. Piga hiyo. Piga hiyo. Jina la Yesu.
Ndio, ndio watu wamesoma Bwana. Nimekutana na mwingine askari ofisa mwanamke, ana watoto watatu. Watoto wawili wana baba mmoja, mtoto watatu ana baba tofauti na amezalisha na bosi wake mkuu. Huyu mwanamke mwenyewe ni mwenye madaraka, lakini anajikuta ya kwamba watu wanamfuata ni watu walio na mabibi na ni watu wenye hadhi kumliko. Utaniambia ni kawaida hiyo? Si kawaida hiyo. Sasa makosa ni kwamba kwenye mtoto wa tatu mke wa bosi wake akajua kwamba yeye anakaa na bwanake na amezaa naye, ikaleta taharuki. Hapo ndipo alipewa namba yangu, maana anatishiwa maisha kuuawa, ikabidi anitafute. Sasa anauliza apostoli, hakika kama ni cheo niko nacho, lakini nashindwa mtu wa Mungu, mbona siolewi? Mbona siolewi? Nazalishwa na achwa, kama ni pesa niko nayo. Na kuna mwingine hapo anasema teka kazi ndio niolewe, teka kazi. Wenzako wana kazi wamekosa ndoa. Nataka kazi ndio niolewe. Kazi? Nani alikwambia ndoa ni kazi? Shetani akona akili, anajua atakuunganisha na nini ambayo itakuwa ndio kamba, na kwa hiyo utaishia hapo kuja kufunguka macho, umefika menopause. Sasa mpaka unasema sasa hata nikiolewa nitazaa kweli? Ni mwanaume gani atanioa kama sina mtoto? Lakini nataka nikufungua akili na macho. Kuna mwanaume anaweza kuwa anataka bibi na hataki kuzaa. Already ana watoto na aliachwa na bibi, kwa hivyo anataka mama atalea watoto. Nimeombea watu wakajikuta kwamba ameolewa na mtu ambaye hataki kuzaa, anataka mama wa kumwambia karibu nyumbani daddy, karibu nyumbani sweetie, hey, karibu sweetie, maji ya kuoga iko tayari sweetie, chakula iko mezani sweetie. Yes. Oh, halafu umeolewa unaitwa mume wako Onyango, Onyango, Kamau, huna hata jina. Onyango, Mogaka. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Naomba leo injili ya leo ya moto wa madhabahu naituma kwa kila mtoto wa mtu aliyefungwa maisha yake, na utuma upanga wa Bwana.
Yes. Panga.
Atangaza upanga wa Bwana, unakata irizi zao, tunakata nyoka zao, tunakata nyoka zao, tunakata madhabahu yao, tunapomoa.
Kata. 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 Kata.
La Yesu Kristo.
Ukisikia mtu anasema kwani unazaa watoto wengi, wewe ni panya ama umepewa contract ya kuzaa, huyo mtu akipewa sumu ya kuwekea mtoto wako ataweka. Ukisikia mtu anasema hawa watoto unazaa namna hii, kwani umepewa kujaza darasa, huyo mtu ana roho ya Kora. Yaani anaona kuzaa watoto wengi kwake ni kero. Na huyo mtu nataka kuambia hivi, hakuna siku atafurahia kuona watoto uliozaa naomba unisikize, kama umezaliwa kwa familia ambayo kuna siku waliongea maneno kuhusu uzao wa tumbo la mama yako, uzao wa viuno vya baba yako, kumbuka maneno walionena yaweza kukufanya upitie unachopitia leo. Kumbuka hawa ni watu ambao wanaweza furahia ya kwamba hata masomo uliyosoma yawe ni hasara, hata ndoa yako iwe ni hasara, hata maisha yako yawe ni hasara. Yaani kuonyesha kwamba wazazi wamezaa lakini wafanane na mwenye hakuzaa. Haiwezekani bwana. Lazima kuwa na utofauti kati ya mtu aliye na mtoto na mwenye hana mtoto.
Yes.
Lazima kuwa na tofauti. Ndio yule mwenye hana aseme, Baba, naomba na mimi nifanyie kama fulani.
Amen.
Amwambie Mungu, nifanyie kama fulani, kwa sababu umekuwa baraka. Rais wa Kenya ni mtoto wa mtu, gavana wako ni mtoto wa mtu, seneta ni mtoto wa mtu. Huyo daktari unamwamini, ukimkosa umeenda kliniki unasema heri ningejua nisikuje, kumbe nimepata huyu kisirani, yule daktari wangu hayuko. Huyo daktari unamuita daktari wako ni mtoto wa mtu. Huyo mwalimu unamshukuru, amesaidia mwanao kufunguka akili, amesaidia mwanao kuperform vizuri, amesaidia mwanao nyota yake imeshine, ni mtoto wa mtu. Huyo aliyesimama na wewe wakati ulikuwa kwa matatizo ni mtoto wa mtu. Huyo ni mtoto wa mtu. Roho ya Kora, wapendwa, imejaa kwa familia, imejaa kwa maboma, imejaa makanisani. Kora, kumbuka, alikuwa ni muokovu, wanaabudu na Musa kanisa moja, na Musa ndio pasta wake. Na anasema haiwezekani wewe peke yako ndio unatumiwa na Mungu. No, watu wote haiwezekani. Yaani wewe tu ndio unaongea na Mungu. Hao ndio walimwambia Musa ya kwamba hapana, huyo Mungu anataka kuongea, lazima twende sote. Mara hii tunaenda. Ukienda umwambie this time tunaenda wote. Musa akamwambia, sababu mtu wa watu alikuwa ni kigumizi. Akaanza ha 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 ha, hapana, ndi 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 ndio ni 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 ti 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 ni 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 nitamwambia mumesema. Musa akaenda. Wakati Musa alienda akaongea, Mungu akamwambia Musa, waambie wajiandae, ndani ya 3 days mimi nitakuja. Wakati Mungu anajiandaa, sijui ni mguu alikuwa na Musa, sijui kama ni kanzu alikuwa anatengeneza, sijui Mungu ni mkono tu alikuwa anajaribu kuleta mbele ya uso. Kukawa na sijui Mungu alikuwa anapiga chafya kama anapigaga chafya Mungu wangu sijui, maana Mungu ashikwagi na mafua, sisi ndio tunapiga chafya. Sijui Mungu alikuwa anafanya kitu gani. Sijui ilikuwa ni wakati wa lunch time, maana lunch ya Mungu ni sifa za watakatifu. Wakati wateule wanaimba, kama vile waimbaji walikuwa wanaimba hapa, kuanzia mwimbaji wa kwanza mpaka wa mwisho, Mungu alikuwa anakula sapa. Hiyo ni sapa ilikuwa inapeanwa mbinguni. Hiyo ni sapa. Sijui Mungu alikuwa anafanya shughuli gani. Wakamwambia hapana, Musa, ongea naye, ongea naye. Sisi tutaridhika na kile utatuambia. Sisi tutaridhika chochote atasema, asikuje. Wakasema asije. Ndio hawa Mungu wa mbinguni, naomba katika jina la Yesu usiku wa leo Mungu atumane malaika.
Amen.
Oh, katika jina la Bwana. Yawezekana ukiwa form 3, form 2, kuna pepa ilipotea, kuna sweta ilipotea, kuna kitabu ilipoteza. Kuanzia pale maisha yako yakaporomoka, elimu yako ikaporomoka. Yawezekana pengine kuna bagi ya shule ilipotea. Unajua wakati, hapana chukulia vitu kawaida wewe.
Mchawi hahitaji kuja kulala kwa boma yako. Mchawi anahitaji kitu kimeitanishwa na wewe, akapata hata handkerchief hii. Ndio unaona kwa handkerchief za Paulo wagonjwa walipona. Akapata hata uzi namna hii, amekumaliza uzi tu. Umeisha hii uzi. Ameisha. Lakini leo unashangaa mtu umepoteza kiatu, huelewi umetafuta, na si kwamba ulienda safari ukaangusha, kimepotelea kwa mlango. Unashangaa nguo umeanika, kuanua moja haipo, alafu unachukulia kawaida wewe. Unashangaa mwanao ameenda na sweta shuleni, sweta inapotea na ni mpya, na una mzigo, unakaa tu ndee, kwa sababu uko na pesa utanunua. Shida si pesa, wenzako wanajua kile wanafanya. Nenda shuleni, uliza sweta ya mwanao. Nenda kwa mwalimu wake wa darasa, ulizia sweta ya mwanao. Uliza kondakta wa basi ya shule, uliza dereva. Ukitoka hapo njoo kwa madhabahu, nenda kwa baba yako kiroho, ikiwezekana atafunga. Wajuaje kama nisingelienda Mwakinyungu Primary kufanya deliverance ya shule? Watoto wamechizika shule nzima, wanatembea kama nyoka. Wale wametoka Taita Taveta wanajua Msau ni wapi. Mwakinyungu Primary iko Msau, iko sehemu za Msau, Kishamba Msau iko huko. Watoto wanatembea kama nyoka, alafu kulikuwa na mbuyu mkubwa unashinda hii podium. Kwa ule mbuyu katikati kuna shimo, watoto wanaenda wanasema tunakula pilau, wanakula ndani ya mbuyu, wanaingiza mkono wanakula pilau na hakuna mtu anaonekana. Shida ikaenda wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Kwa mara ya kwanza kuona Msomali anakuja kuomba maombi kanisani. Ofisa yule wa elimu aliyekuwekwa kipindi kile kule Taita Mwatate alikuwa ni Msomali. Msomali amekuja kanisani anasema haye, sisi inataka maombi, haye inataka maombi shuleni. Watoto inaanguka, inaanguka, inatembea hivi, inatembea hivi. Tulipoenda shuleni, yale niliyaona, wengine wana plasta tayari. Abarikiwa sana Mr. Mwaksau aliyekuwa mwalimu mkuu wa ile shule inaitwa basi
Mwakinyungu Secondary.
Mwakinyungu Secondary School. Huyo ndiye aliwa connect na mimi kwa sababu mke wake alitendewa muujiza uliofanya mwalimu akatoa machozi. Kupitia testimony ya mke wake akaona shida ya shule ya Mwakinyungu Primary inamhitaji Mungu aliyetenda kwa mke wake.
Amen.
Tulipoenda wapendwa, watoto wamevunjika, wanatembea kama nyoka, wanaenda kwa mbuyu, hatu wanakula pilau, wanakula pilau, wanakula pilau. Baada ya maombi, nini kilitendeka? Baada ya deliverance, nini kilitendeka? Siku moja mwalimu mkuu amerauka asubuhi mapema shuleni, anakuta vitabu 6 vilivyopotea kutoka ofisi yake vimetupwa kwa mlango wa shule, kwa mlango wa ofisi yake. Vitabu 6. Ina maana wale watu wangepata nafasi chini ya mlango, wangeviingizia chini ya mlango. Lakini pia ni Mungu alisababisha, kwa sababu wangetupa hata darasani, wakavileta kwa mlango, wakaviacha hapa mlangoni. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba tatizo la watoto kuanguka chini, kupagawa na mapepo, kuna watu waliohusika. Nani aliingia kwa ofisi ya headmaster achukue vitabu apeleke kuroga? Ina maana ndani ya hiyo shule aidha walimu wengine, aidha watoto wengine walitumwaga kubeba kitabu kimoja kimoja na kupeleka kimoja kimoja. Kabla Al-Shabaab ijashambulia Kenya, ilihitaji kuwa kupata watu kutoka Kenya waende watrainiwa Somalia, ndio wakiingia hapa waanze kusumbua. Lakini Mungu wa mbinguni ni nani? Akapatia serikali ya Kenya akili, akapatia KDF wa Kenya akili, wakawafuata Somalia. Kisima hiyo ikakamatwa, ikapigwa, Al-Shabaab ikanyamazishwa.
Na Mungu wa mbinguni lazima aingie kisima hiyo anga yako, kisima hiyo anga yako ambapo adui anakaa, lazima ashughulikiwe huyo. Haiwezekani mtu msomi, Pastor Agnes, mtu amesoma pastor, mtu analewa mpaka anajikojolea. Mtu amesoma ako na degree, hata kama basi ajaenda university, lakini akimaliza form 4 alitoka na alama ya A, alitoka na B. Jamaa na A na B anakunywa mpaka anajisusulia, anakunywa mpaka anatukana mama yake. Yaani amesahau huyu mama aliamua kula mboga bila mafuta, amesahau huyu mama alishona nguo na uzi wa gunia, amesahau huyu baba alilima vibarua. Jamaa asome, kuku alitolewa kwa mayai wakauzwa apate kitabu. Leo anamuona mzazi mjinga ajui kizungu kama yeye. Na ndio unaona leo wamejaa maji ya chupa, majani, wakiingia nyumbani na maji ya nini? Wamesahau ile maji ya mtungi ndiyo amelelewa nayo. Basi kama basi tena watu wote basi maji ya chupa. Inawezekana pia nao wakunywe. Naomba usiku wa leo moto wa madhabahu na utoma katika jina la Yesu. Uliyeponya shule ya Mwakinyungu Primary na utoma shule mwanao anasoma.
Oh yes.
Nini imetokea leo? Watoto wanakataa, wanafanya vituko kwa mashule. Ingine ni marozi natumwa, roho zinaachiliwa ndani ya watoto, watoto wanakuwa nyati. Mwalimu naye anataka kuonyesha sasa mtanijua mimi ni mwalimu. Watoto wanamwambia utajua basi sisi si baba zetu wale, sisi ni Gen Z, utajua. Hapa katikati kunakuwa na nini? Nyati wawili wakipigana wanasema nyasi inafanya nini?
Inaumia.
Nyasi inaumia. Naomba Mungu akutembelee katika jina la Bwana. Mungu akutembelee. Mimi naongea na mtu, maisha baba yako amepitia shida, wewe hautapitia.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Maisha mama yako amepitia, wewe usipitie.
Yes. Amen.
Maisha babu yako, natangaza usipitie.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Mimi naongea na mtu ambaye anajua kile amepitia, vile amelelewa kwa shida. Mtu wa Mungu, kuna mtu amesoma primary mpaka high school, hajawahi lala kwa kitanda. Amelala chini mpaka kumaliza high school. Amelala chini mpaka kumaliza high school, analala chini. Si kwamba mzazi hapati pesa, pesa imejaa mashida, ikiingia hivi imedivert. Wakati amekutana na kitu kingeinua jamii yake, kina divert, kinaenda kwingine. Unashangaa. Yaani imetokea wapi leo? Umezaa mtoto, umebeba miezi 9, umesumbuka na yeye mpaka amefika, unaita ati ng'ombe, nguruwe. Kama mtoto wako ni ng'ombe, si wewe ni ng'ombe ya kike? Kama mtoto wako ni ng'ombe, wewe ni ng'ombe ya kike. Ni ng'ombe wa kiume basi. Une nguruwe. Wewe ni nguruwe ya kike na nguruwe ya kiume basi. Maana nguruwe anazaa nguruwe. Utahitaji mwanao, utahitaji mtoto wako nguruwe wewe. Oh, yuko Mungu mbinguni. Yuko Mungu wa kisasi. Yuko Mungu. Daudi akamwambia Suleimani, Suleimani mwanangu, hey, wewe unajua fulani vile alivyonitendea. Wewe unapoingia kwa serikali una akili, utajua vile utamfanya. Sikia maneno Daudi anamwambia Suleimani, wewe uko na akili mwanangu, utajua kile utamtendea, kwa sababu ulijua vile alivyonitukana, unajua vile alivyoni. Naomba Mungu akubariki, baraka zako zilipe kisasi waliotesa baba yako, waliotesa mama yako.
Yes.
Naomba Bwana akuheshimishe kupitia kwako, your parents wakaheshimiwe katika jina la Yesu.
Amen. Asante Bwana.
Your parents waheshimiwe kupitia kwako,
Amen.
kupitia wewe. Mungu afanye kitu ambacho wazazi wako watatoa sauti langoni. Bible inasema wana wa ujanani ni mshale, ni kama mshale kwenye podo la shujaa.
Amen.
Hataogopa langoni anapokabiliana na adui, hataogopa. Na ombu wa mshale, mshale unaendaga mbali kuliko pale shujaa anaweza enda, kuliko pale mwindaji.
Amen. Amen.
Na kutuma uende mbali, na kutuma kibiashara, na kutuma kibaraka, na kutuma kihuduma, na kutuma kwa neema.
Amen. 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 Amen.
Watangaze ya kwamba wale waliofanya baba yako akachelewa kujenga, aisiga Mungu aliye mbinguni uzao wao warenti kwa ploti zako,
Yes. Yes. Amen. Amen.
warenti kwenu.
Amen.
Narudia tena, waliosababisha your dad, your mom,
Amen.
your grandfather, your grandmother wakachelewa kujenga, waliosababisha Mungu akubariki, warenti kwa ploti za kwenu, warenti kwenu.
Jina kwa jina.
Roho wa Baba Adonai ajalisha limesa hirizi.
Oh yes. Amen.
Nimeenda Kakamega, mali panaitwa Bunyala, kwa Wanyala wa Ndombi. Palikuwa na mganga mwenye alipanda gari ya polisi inazima. Wanyala wa Ndombi, uliza Mnyala wa Ndombi ni mtu wa aina gani wewe? Mganga akipanda kwa gari ya polisi inazima. Na hapo ndio Mungu wa mbinguni amenituma kwenda kuhubiri chini ya my spiritual father Apostle Stefano Egesa kule Mumias. Mganga tishio, na mwenye ametuhosti ni askari wa traffic na ameoa kwa hiyo familia. Alafu Mungu ananiambia nataka ufanye huduma door to door. Door to door, na uende kwa boma ya mganga. Amini usiamini, niliamka asubuhi siku moja nikamwambia familia hii nataka kwenda kuhubiri yule mganga. Utamuongelesha namna gani yule mzee? Kamwambia haina shida, baba aliyenituma atamuongelesha. Tukatoka, nikafunga mfungo wa 7 days, tukaenda kwa boma. Kufika kwa mlango, kuna ndege amekaushwa na hangi kwa mlango, anakaa. Alafu vile Mungu ni mzuri, Mungu akasababisha ile mganga akae kwa ile nyumba na tibu nayo wagonjwa, nisimkute mahali pengine. Nikaingia kwa nyumba natumia kutibu. Tukamwambia mzee Bwana asifiwe, akasema habari yenu. Kamwambia tena mzee Bwana Yesu asifiwe, habari yenu. Mara ya tatu mzee Bwana asifiwe, akasema hata mimi ni Mkristo, hata mimi ni Mkatoliki. Kamwambia sawa dadi, hakuna shida, mimi ni mtumishi wa Mungu, tumetumwa na Yesu hapa kuleta habari njema ya ufalme wa Mungu. Amesema kwa neno lake, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana kwa mwana wa pekee, kwa kila muamini asipotee, lakini awe na uzima milele. Mungu akumtuma mwana ahukumu ulimwengu, lakini ulimwengu uokolewe kwa yeye. Asiamini jina la mwana pekee wa Mungu amehukumiwa tayari. Akainama akaangalia chini, akaniambia kijana, hata mimi ni Mkristo, kanisa yangu Sumani iko hapo hapo sokoni. Umeona hapo kando na shule kuna kanisa iko hapa, ndio kanisa yangu hiyo. Aisivyo Mungu. Nikaongea na Bwana akaniambia usimwambie okoka. Mhubiri ukimaliza alafu mwambie mzee nataka tukuombee, na kabla hatujaomba niko na maswali mawili. Hii kazi ulianzia wapi? Akaniambia kazi hii ni ya babu yangu. Babu yangu alitoa hawa wazee na fana walitoka Uganda, babu akakufa akaniachia. Kwa ni uganga wa kurithi. Nikajua okay, kwa hivyo huu mzizi nikiuchimba na uanzie Uganda. Kamwambia funga macho, funga, sema baba. Akarudia kweli baba, katika jina la Yesu, katika kuanzia leo Yesu utatawala hii boma, Yesu utatawala hii boma. Atukuzwe Mungu. Kwa maneno machache, nilipotoka kwa hiyo nyumba kurudi, akipiga ramli, maana tulikuwa tunaishi bondeni, anaishi kwenye mwinuko kidogo. Mwinuko anamaanisha mlima, si mlima kama Mount Kenya. Mwinuko kidogo kule ni bondeni. Akipiga ramli tukiwa kule bondeni, ile familia tunakaa hapa, akipiga ramli wale mapepo wakija wakiongea tunasikia. Wanamwambia kama unataka tufanye kazi, mambo mawili, uhamishe mji wako uende kufanyia kazi mbali, ama pale yule mtu asiombe. Leo ninavyozungumza na wewe, huyo mganga familia nzima imeokoka.
Amen. Amen.
Moto wa madhabahu katika jina la Yesu.
Amen.
Na utuma kwako kwa damu ya mwana kondoo.
Oh yes.
Na utuma kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Watu waliosaidiwa na moto wa madhabahu, Watu waliosaidiwa na moto wa madhabahu, mmojawapo wale walisaidiwa kando na Musa, watu waliosaidiwa moto wa madhabahu. Nataka nikuonyeshe watu waliosaidiwa na moto wa madhabahu. Kitabu cha Isaya mlango wa 6 mstari wake wa 6. Isaya 6 mlango wa 6 mstari wa 6. Watu waliosaidiwa na moto wa madhabahu.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili nimekugusa mdomoni midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Isaya anaondolewa dhambi kwa kaa la moto wa madhabahu. Isaya anabadilishiwa ulimi. Kuna watu wengi leo wamechafuliwa ndimi zao. Wachawi wanaweza fanya unakuwa na ulimi wa kukosea, ulimi wa kuongea maneno ambayo yanakunyima kibali. Tunamuona Isaya alisema, nimekaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Alipotambua ya kwamba, ukianza kwenye mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili mpaka mstari wa 6 hapo utaona Isaya anasema, nimeketi katikati ya watu wenye midomo michafu, nimeketi katikati ya wakosaji. Kwa sababu ya kukaa katikati ya watu wenye makosa kulimpelekea Isaya kukosa, kulimpelekea kutenda mabaya. Ukikaa katikati ya watu ambao ni watu waovu, kama capacity yako ya kiroho si ya kutosha, watameza anga yako, watakontroli anga yako.
Yeah. Yes.
Isaya aliweza kwa sababu capacity yake ya kiroho haingeweza kustahimili, alihitaji reinforcement kutoka mbinguni.
Amen.
Mungu akatumana malaika na kaa, akagusa ulimi mdomo wa Isaya akasema, uovu umeondolewa, dhambi imeondolewa. Naomba Bwana atumane moto wa madhabahu, uondoe dhambi ya ukoo, uondoe laana za ukoo, kila madhabahu ya ukoo, chochote cha babu yako, chochote cha nyanya, chochote cha marafiki, chochote cha anti yako, natangaza ondoa.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Iondolewe. Ondoa. Ondoa. Ondoa kwa jina la Yesu.
Ndio akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Mungu atumane moto wa kufunika historia yako ya zamani.
Amen.
Historia ya zamani wanakufata na historia ya zamani, na tangazi inafutwa, na tangazi inafutwa.
Futa. Futa.
Historia ya zamani, historia ya kale inafutwa.
Futa. Futa. Futa kwa jina la Yesu.
Ndio walikujua vile walikujua zamani, si leo.
Yeah.
Natangaza new number plate kwako, new number plate kwako, new number plate kwako, katika jina la Bwana majeshi.
Amen. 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 Kwa jina la Yesu.
Akagusa midomo akasemaje? Mstari wake wa 8. Ha?
Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Na yes,
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume.
mimi hapa. Maana midomo michafu, maneno maovu yalizuia Isaya kuisikia sauti ya Bwana, yalizuia Isaya kuendea maono. Mungu alikosa mtu wa kutuma, Mungu alikosa mtu wa kutegemea, Mungu alikosa mtu wa kumwakilisha, lakini angalia, anasema mimi hapa. Mungu anatuma leo.
Oh yes.
Nani ataiombea Kenya?
Shada.
Nani ataiombea Kongo?
Oh,
Nani ataiombea Afrika? Nani ataiombea boma ya kwenu? Nani? Isaya ni wewe.
oh yes.
Naomba wa Isaya, huwa Isaya kwa biashara, huwa Isaya kwa masomo yako, huwa Isaya kwa boma.
Hallelujah. Oh yes. Amen. Amen. Asante Bwana.
Isaya akasema mimi hapa, Bwana nitume. Lakini mwanzo hangesema, maana kulikuwa na historia ya zamani. Naomba historia isikuzuie kuongea na Mungu.
Amen.
Historia isizibe sauti ya Bwana juu.
Amen.
Historia isikunyamazishe. Historia isikunyime ujasiri wewe.
Amen.
Kila mtu ana historia yake. Hakuna mtu hana historia.
Yeah.
Na Mungu anapenda watu wenye historia mbaya ili awapatie historia nzuri.
Amen.
Mungu anapenda wenye historia mbaya awapatie historia nzuri.
Amen.
Sasa akasema mimi hapa naomba leo fanyika Isaya, moto wa madhabahu unawasha huduma, unawasha vipawa, unawasha baraka, unalinda maisha yetu.
Oh yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Moto wa madhabahu unatutetea, moto wa madhabahu utakupigania.
Yes. Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Mtu mwingine aliyesaidiwa na moto wa madhabahu, Mtu mwingine aliyesaidiwa na moto wa madhabahu. Ho, ho, ha. Mtu mwingine aliyesaidiwa na moto wa madhabahu. Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, mlango wa pili, mlango wa kwanza. Wafalme wa pili, mlango wa kwanza, ubeti wake wa 12.
Wafalme wa pili mlango wa kwanza na mstari wa 12. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni.
Naomba tuanzie juu, mtumishi wa Bwana. Mtu nataka mtu apate picha. Hebu tusome tumalize, alafu turudi mstari wa kwanza. Kwa nini Eliya aliongea maneno haya? Soma mstari alafu turudi mstari wa kwanza.
Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni, ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni, ukamteketeza yeye na 50 wake.
Eliya akasema kama mimi ni mtu wa Mungu, maana alijua kwa haya maneno yalimsaidia Musa. Siku zote ukitaka kufaulu, jifunze kwa watu waliofaulu. Watu waliosaidiwa na moto wa madhabahu. Nini walifanya moto wa madhabahu ukawasaidia? Fanya walichofanya kitakusaidia na wewe.
Amen.
Kwa nini Eliya alisema haya maneno? Sikia ule mstari wa kwanza.
Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua, akatuma wajumbe, akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni
Beelzebub, Mungu wa Ekroni, yani miungu Zeribabubu, twende. Kwamba
kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli?
Imagine wanaacha Mungu wa kweli, wanaenda kwa miungu. Amedogoda kutoka wapi? Dirishani, kutoka gorofani, pa jamaa amegonjeka, anaenda kuuliza uzima kwa miungu. Mungu akatuma na malaika amwambie Eliya, nenda kutana na wao. Twende pastor.
Hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Eliya akaondoka. Wale wajumbe wakarudi, na mfalme akawaambia, mbona mmerudi?
Mfalme wa Samaria anashangaa, mbona mmemrudi haraka leo? Twende.
Wakamwambia,
Hiyo naijuaga hiyo spirit. Twende.
mtu alitokea akaonana nasi, akatuambia, enendeni, rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Beelzebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake, naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama ameketi juu ya kilima. Akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako.
Yes. Yes.
Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake.
Hicho kikosi cha kwanza Eliya na Diri, maana walitumana mara tatu.
Eliya ametumwa na Mungu aambie mfalme wa Israeli, kwani hakuna mfalme wa Samaria, hakuna Mungu katika Israeli, uende kuuliza kwa miungu. Huyu mfalme akakasirika. Ni kuonyesha kwamba Eliya anaharibu dili kwa sababu baba yake Ahabu aliabudu miungu. Mtu wa Mungu, usicheze na kile babu yako alifanya kabla hajaokoka na kama alikufa kabla hajaokoka. Eliya anaonyesha njia ya kweli. Wanaona Eliya anafanya makosa kwa sababu hiyo ndio njia baba yake alifuata. Eliya anafahamu hiyo ndio Ahabu alikuwa anafanya. Ahabu alikuwa anaabudu miungu na mtoto amekuwa mfalme, mtoto pia anaabudu miungu. Maombi ya Eliya yameleta shida. Eliya akatuma na malaika akamwambia, waambie hatashuka kutoka juu ya kitanda, atakufa. Na mfalme akaona kilichopo ni kumuua Eliya, lakini Eliya hafi. Ambia mtu Eliya hafi. Ambia Eliya hafi.
Eliya hafi.
Mungu wa majeshi aliye mbinguni, moto ulioshuka wakati wa kutoa sadaka, moto ulioshuka wakati wa Musa, wakati mfalme ametumana kikosi cha watu 50 waende mkamate Eliya wamuue. Eliya akasema, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto na ushuke na uwateketeze. Na moto ukashuka ukawateketeza. Naomba Mungu alete hasara kwa maadui kupitia mikono yako.
Amen.
Yawezekana maombi yako yameleta shida kwa ploti, wakeateka amekuinukia. Tunatangaza ya kwamba kwa maombi yako huyo caretaker na aende, huyo caretaker na aende.
Amen. Kwa jina la Yesu. Amen.
Sema power.
Power.
Ndio, ndio, ndio. Eliya akasema hutashuka, maana ameacha Mungu wa kweli. Nami nasema wale wanatoka kiroho, wanaenda kuroga, wanajigeuza, wanakuwa paka, wanakuwa popo, wanakuwa mjusi kafiri, wanakuwa kwamba mwiko. Umejua kwamba si kile kwamba mwiko namuona ni kwamba mwiko. Watu wametoka Mombasa mara nyingi wanajua kitu kinaitwa mwanga. Mwanga ni mtu mwanadamu anajigeuza, anakuwa mnyama mandege na anapaa, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye anga, akikutana na maombi yamepamba moto. Kwa hiyo anga ya hapo kukiwa na waombezi wengi, huyo mwanga anaanguka. Huyo mtu amejigeuza, anakuwa popo, anakuwa mwewe, anakuwa chura, anakuwa mnyama fulani. Kama alikuwa anapaa, akikutana kwenye anga ya maombi ya watakatifu anashindwa kupita. Kama vile ndege ikikutana na mawingu mazito sana, inaruhusiwa kusitisha safari, inarudi. Mawingu ni mabaya, inaweza anguka, inabidi ndege ipige baotani irudi. Sasa huyu Eliya naye anakutana na wajumbe wa mfalme, wametumwa waende kwa mganga waulize kama atapona. Nabii ametuma na malaika akasema, hamutaenda, sikia huyo hatashuka. Nami nakutuma leo ukasimamishe safari za waganga, ukasimamishe waabudu mashetani, ukasimamishe wale wote ambao wana biashara za madawa, wana biashara za ushirikina.
Amen. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Na kutuma leo, inakutuma leo, inakutuma leo, kwa neno lako hawataendelea, kwa neno lako hawatapenya.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Takuomba na mtu ambaye anasema na utaka moto wa madhabahu. Eliya anasimamisha, anawaambia, kamwambia hata shuka. Malaika alitumwa kutoka mbinguni. Wakati walikuwa na panga, Eliya alikuwa hajui, lakini Mungu alikuwa anajua. Wakasahau ya kwamba Mungu aliyemfunulia anaweza kumtetea.
Amen.
Wakasahau Mungu aliyemwambia kutana na wajumbe wa mfalme. Wakasahau yuko Mungu mbinguni. Wamesahau ya kwamba hicho ulicho nacho si bidii yako, ni mkono wa Mungu umekuletea, ni mkono wa Mungu umekupatia. Natangaza leo, watapigana na wewe lakini hawatakuweza.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Watakusukuma lakini hawatakuangusha.
Kwa jina la Yesu.
Watakuinukia lakini hawatakumaliza.
Kwa jina la Yesu.
Mstari wa 11. Nataka kuomba na watu.
11.
Yes. Sikia.
Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee.
Kikosi kingine cha watu 50.
Akajibu akamwambia, Ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi.
Yaani wanamaanisha njoo unaitwa kwa mfalme.
Twende.
Aende akauawe.
Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako.
Simama na Mungu atasimama na wewe.
Amen.
Simama na Mungu atasimama na. Mwimbaji akasema, mtetee Yesu naye atakutetea. Simama imara umtetee Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Simama imara umtetee Bwana Yesu.
umtetee Bwana Yesu,
Simama imara umtetee Bwana Yesu. Mtetee Yesu naye atakutetea.
tetee Bwana Yesu naye atakutetea.
Atuabudu. Simama imara umtetee Bwana Yesu.
Umtetee Bwana Yesu, simama imara, umtetee Bwana Yesu, simama imara,
Simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Mtetee Yesu naye atakutetea.
tetee Bwana Yesu naye atakutetea.
Eliya amemtetea Mungu wa mbinguni kwa kufikisha ujumbe ule Bwana amemtuma. Wamesema huyo lazima afe. Najua kwa maombi yako kuna devil worship mahali leo ameshindwa na kazi. Aje Illuminati amekamatwa, huyo mganga ameisha.
Oh yes.
Wanasema atadili na wewe, Mungu atadili na wao, Mungu atadili na wao.
Kwa jina
Vile wanapanga hata mbingu inapanga.
Yes. Yes.
Wakati wanapanga, Jehova anapanga.
Amen. Hallelujah.
Ndio Eliya akasema moto na ushuke warambe 50. Najua kwa maombi yako yamesababisha ndoa ya mtu imepona, na huyu aliyeharibu hiyo ndoa kwenye ulimwengu wa roho akikuangalia na kupata, anajua ni wewe. Mimi nashukuru Mungu ya kwamba kupata wanakupata, ile kukuweza watakuweza.
Amen.
Walimpata Eliya pale alikuwa, lakini Eliya hakuenda na wao, walimalizikia pale pale.
Amen. Yes.
Nami natangaza ya kwamba watamalizikia pale pale, wamalizikia pale pale, wamalizikia pale pale, wamalizikia pale pale.
Amen. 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 Amen.
Sema power.
Amen. Power.
Ndio. Wajua ungesema Bwana, Bwana walete watubu. Hey Bwana, Bible inasema Mungu ni Mungu wa hasira, Mungu ni Mungu wa ghadhabu, na ni Mungu wa rehema, na ni Mungu wa neema.
Amen.
Ukienda kwenye ofisi ya rehema utapata rehema. Ukiingia kwa ofisi ya neema utapata. Ukiingia kwa ofisi ya ghadhabu utakutana na ghadhabu. Ndio maana Yesu anaitwa kwamba Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Simba wa kabila kumaanisha anatawala kwa kabila la Yuda, analinda kwa kabila la Yuda, lakini anaitwa kwamba mwana kondoo wa Mungu. Tena ni mwana kondoo kwa waliookoka, lakini kwa maadui zetu Yesu ni simba araruaye vipande vipande.
Amen.
Ni simba araruaye. Simba mke aweza kosa mawindo, na simba akizeeka hula nyasi, lakini Yesu hazeeki wala miaka yake haina kikomo. Ni jana, leo na hata milele.
Amen.
Akikubariki leo atakulinda na kesho.
Amen.
Mstari wa 13 nimalizie.
13. Tena akatuma akida wa 53 pamoja na 50 wake. Yule akida wa 53 akapanda, akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, E mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili na wa kwanza, wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme.
Unaona walikuja na unyenyekevu, tunakusii sasa, na Mungu akaona hawa kiburi kimeondoka. Hawa, naomba Mungu ainamishe adui, kiburi kiondoke ndani mwao, kiondoke ndani mwao, kiondoke kiburi cha uzima kiondoke.
Amen. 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 Amen.
Usiku wa leo nasikia kuomba na mtu moto wa madhabahu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Chochote kimetumwa kukuattack, chochote kimetumwa kipigane na wewe, Moto wa madhabahu kupiganie. Moto wa madhabahu ulimtetea Eliya. Oh.